Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza niseme alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye yeye ndiye kaumba mbingu na vilivyomo, lakini pia kutaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Asante. Kisha rehma na amani ziendee watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake walio wema mpaka siku ya mwisho. Baada ya hapo nasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
kazi iendelee.
Ndugu zangu, nimeyaleta yote kwa sababu nimeitwa shekhe, lakini nimeleta Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu mimi ni diwani wa kata hii.
Naam.
Lakini ndugu zangu, sitaki kutoawilisha muda. Nitaongea kwa ufupi kutokana kwanza na hao watoto. Kwa sababu leo tunazungumzia habari ya hao watoto walioko hapa. Habari nyingine inakuja, atakwenda kuiongelea mwisho. Kwanza, hawa watoto hawajazaliwa hivi hivi. Hawa walikuwa wanayasoma haya hawajazaliwa nayo kwenye vichwa. Uongo kweli? Lakini wamejifunza kutoka kwa mwalimu wao. Mwalimu. Ndugu zangu, watoto hawa hawajajifunza, hawakuzaliwa nayo haya, wamejifunza. Na nyinyi watoto haya ambao walimu wanawafundisha myashikilie kweli kweli mpaka kwenye maisha yenu yote. Mpaka kwenye maisha yenu nini? Yote. Na yule ambaye mtamuona hawezi kuja madarasa, basi muelekeze aje madarasa ajifunze. Kwa sababu kama sisahau, katika manzuma za Imam Shafi anasema taallam falaysa almar'i yuladu alima. Kama sisahau hivyo kwamba jifunze. Na haya maneno kiatizama hayakusudii kwa watoto tu, hata sisi watu wazima ambao hatuna elimu tuna wajibu wa kutafuta ni wapi wanasomesha elimu ya dini ya Allah tabaraka wa taala, msikitini, madarasa. Kama ni wewe ni mwanaume lakini huna elimu, au ni mwanamke huna elimu, nenda kasome. Kwa sababu gani? Falaysa almar'i yuladu alima, kwa sababu hakuna mtu yoyote anayezaliwa hali ya kuwa ana ufahamu, ana elimu. Hayupo anayezaliwa akiwa na elimu. Lakini baada ya kuwa umejifunza ukapata elimu, elimu hii inakupeleka katika sehemu ambayo ni martaba ya juu. Sasa ukiongea, ukishajifunza, kwa sababu kuzaliwa ukiwa na elimu, ukajifunza ukapata elimu, elimu hii inaenda kupeleka pahali pa juu. Sema katika manzuma nyingine, kama sahau, nasema taallamu ya bunayya wala tubali fa innal ilma sultanu rijali. Jifunze ewe mwanangu na wala usijali. Jifunze, tafuta pahala popote wewe, nenda tu, kwa sababu elimu utakayoipata ni sultanu rijali, ndio ufalme wa watu. Ukishakuwa na elimu wewe ni mfalme. Maona mama zangu huko, dada zangu, nyinyi watoto mlioshuhudia hapa, mmeona mashehe walioko hapa? Hawa ni wafalme, wanajulikana kila pahala. Kahama nzima maustadhi walioko hapa wanajulikana. Kwa sababu gani? Wamejulikana kwa sababu wamesoma wakapata ilmu, na ilmu imewanyanyua ikawapeleka martabatul aliya, sehemu iliyokuwa ya juu, wameweza kufahamika. Mimi na wewe ambao tuna elimu tunafahamika. Toka hapa nenda Nyihogo pale, utajikuta hakuna mtu anayekufahamu. Lakini atoke ustadhi katika maustadhi walioko hapa na mashehe wote watakuwa wanajulikana. Kwa nini? Ndani ya Kahama yetu na huenda nje, mpaka nje ya Kahama, kwa sababu wamesoma. Kwa hiyo ilmu ni ufalme wa watu. Ilmu ni ufalme wa watu. Katika manzuma nyingine nakumbuka tunaambiwa kwamba al-ilmu zainun li ahlihi, ni pambo kwa wenye elimu. Ukichukua ilmu, ilmu inakuwa ni pambo kwako wewe, unaonekana ni mtu mwema safi kwa sababu ya ilmu. Lakini sio zainutun, bali anasema wa fadhlun, na ni fadhila kwa mtu mwenye elimu, ana fadhila nyingi. Lakini wa unwanu limahasini au limahamidi, kama Ilivyokuja katika zile manzuma. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kutafuta elimu hata ukiwa ni mkubwa. Lakini hapa nakusudia nyinyi watoto ambao mnanisikiliza hapa, ambao mlikuwa mnasoma hapa na wengine mmetoka madrasa zingine, msichoke kutafuta ilmu. Usikubali kuacha kwenda madrasa kusoma. Tumefahamiana? Ndio. Tumefahamiana jamani? Ndio. Nyinyi watoto msichoke na kusoma. Jitahidi kwa masiku ambao hauko kwenye skuli ya serikali, basi wewe jitahidi kila siku ya Jumamosi na Jumapili usikose kwenda madrasa. Ukikosa jua umepoteza, unakwenda kuangusha ule ukubwa wako katika ulimwengu huu. Kwa usia huyu ambao ni mfupi sana kwa nyinyi vijana, ushike usia huu muufuatilie na umfanyie kazi. Sawa jamani? Mkiuacha mtakuwa mmepoteza utukufu wenu katika ulimwengu huu. Mkishikamana na elimu hii basi mtakuwa mmeshikamana na utukufu katika ulimwengu huu. Nipende kumshukuru ustadhi vile vile. Kuna mabinti wawili wamesimama dakika za mwisho hapo. Ukiangalia umri wao unakwenda kwenda. Elimu aliyowapa ni elimu kubwa, wakishikamana nayo ile elimu itaepusha na vitu vingi sana. Na nasa zote za dunia utaziacha. Wamezungumzia ubaya wa kukaa kimada. Mwingine kasimama akazungumzia mada nyingine hapa. Ukiangalia haya mambo ndio yametapakaa katika jamii yetu, hasa kwa Waislamu wengi imekuwa ni hivyo. Mabinti wa Kiislamu wamekuwa wanachukuliwa ovyo ovyo wanaenda kukaa vimada. Vijana wa Kiislamu wanachukua mabinti ovyo ovyo wanakaa nao vimada. Lakini dini haijaruhusu haya. Kwa ustadhi, ukitizama kwenye madarasa yako wale wakubwa wakawa wanaingiza vitu vya hivi, wakavishika wakashikamana navyo sawa sawa, hivi itakwenda kunusuru umma wa Kiislamu hasa katika kata yetu hii ya Malunga. Na bila kuijua dini, ukaukosa ucha Mungu, ukakosa hofu ya Mungu, utafanya mafisadi mengi. Na serikali yetu ya Tanzania inataka watu wawe na imani. Imani ndizo zinawatoa watu katika hali ya giza kuwapeleka katika hali ya nuru. Hakuna mtu atakayekuwa mwizi, hakuna mtu atakayekuwa kibaka, hakuna mtu atakayezaa watoto wa kutupa mitaani hivi hivi kama atakuwa na imani. Na haya ndiyo serikali ya Tanzania inayataka. Watu waishi katika hali ya amani. Kuna kijana mwingine kasema hapa, jirani, jirani su, jirani mbaya. Dini inatufundisha kwamba tuishi katika ujirani uliokuwa mwema. Na hivyo hivyo serikali yetu ya Tanzania inataka watu tuishi kwa wema, tuishi kwa kuheshimiana, kwa kupendana. Hii ndio dini yetu ya Uislamu, makarama iliyokuja nayo. Kwa machache.